Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Sisi tuko hapa katika hichi kikao cha 33 cha ALAT ili kuweza kukutana na wakurugenzi watendaji wa halmashauri, miji pamoja na manispaa za nchini kuweza kujadiliana nao na kukumbushana mambo mbalimbali ambayo tunatarajia wao wayafanye kwa niaba yetu sisi, lakini kwa mustakabali wa usimamizi wa maduka ya dawa ambayo yapo ndani ya halmashauri zao. Lakini kuna mambo matatu makubwa ambayo tulikuwa tukiyakazia, ambayo moja ni kufanyika kwa ukaguzi kila inapofika robo tatu ya mwaka, lakini kingine ni swala la vikao. Baada ya huu ukaguzi lazima kuwepo na vikao ambavyo ndivyo vitakavyopendekeza kwetu sisi utoaji wa vibali vya haya maduka, kwa sababu kumekuwa na uanzishwaji holela wa maduka, watu kutokufuata utaratibu. Kwa hiyo tumeziomba sasa halmashauri ziweze kutilia mkazo katika kufanya swala hili. Lakini kingine ni uandikaji wa taarifa, uwasilishaji wa taarifa kutoka kwenye halmashauri ziweze kuja kwetu na sisi pia kuweza kujua sasa ni maeneo gani ambayo tunapashwa kuyatilia mkazo. Kwa hiyo hilo ndio kubwa hasa ambalo limetuleta sisi hapa katika kikao hiki. Katika mwaka wa fedha uliopita tumeweza kufanya ukaguzi takriban katika mikoa 6, na hali ya utoaji huduma inaridhisha kwa kiasi, naweza nikasema kwa asilimia 60 inaridhisha, kwa asilimia 40 bado hali si nzuri. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya wananchi kujinunulia dawa. Mtu anaumwa anakwenda ananunua dawa bila kuwa na cheti cha daktari. Lakini vile vile huduma hizi za dawa watu wengi sana wameweza kuzichukulia kama ni biashara. Mimi niseme tu kwamba biashara ya dawa si kama biashara nyingine, na ndio maana biashara hii inasimamiwa na sheria, ndio maana biashara hii inadhibitiwa na sheria. Kwa hiyo si biashara kama biashara nyingine, na ndio maana tuna taratibu za kufuata mtu anapotaka kufungua duka. Lakini tumeona utitiri wa maduka ambayo yanaanzishwa bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo katika kaguzi hizi sasa ndizo ambazo tunabaini kwamba katika hii asilimia 40 ambayo haifanyi vizuri, nini hasa ni tatizo kubwa? Moja, watoa dawa wasio na sifa, kwa sababu mtu anaona ni rahisi tu nikipata hela nifungue duka. Wanakwenda wanafungua bila kuwa na mtaalamu ambaye anastahili. Lakini vile vile kuna huduma ya kitabibu. Hawa ambao wanafanya biashara hii wanataka kugeuza sasa haya maduka kuwa kama ni vidispensary vidogo. Anataka atibu, anataka achome sindano, anataka kufanya kila kitu. Sasa sheria hairuhusu, na tukipita sisi tunayakuta haya na tunawakamata na tunawachukulia hatua. Lakini tatizo jingine pia ni swala la maduka haya yanauza dawa zote ambazo zipo. Ni kama tuseme kwamba kuna hospitali katika ngazi ya zahanati, kuna hospitali katika ngazi ya tunasema kituo cha afya, kuna hospitali katika ngazi ya wilaya, tuna hospitali katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo maduka haya pia yamewekwa kwenye ngazi. Kuna maduka ya dawa muhimu Ambayo mengi yako maeneo ya vijijini na pembezoni mwa miji, lakini kuna maduka ya dawa makubwa ambayo tunayaita ni pharmacy. Kwa hiyo maduka haya yanatofautishwa kwa aina ya dawa iliyopo mle ndani, yanatofautishwa kwa aina ya wataalamu ambao wanatakiwa wawemo humu ndani. Sasa watu wamejichukulia sheria kwamba mimi madam ni duka langu la dawa basi nitauza dawa zozote ninazotaka ili mradi niweze kupata kipato. Kwa hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi kama wasimamizi, si tu katika miji mikubwa bali hata katika ngazi za halmashauri. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama Baraza la FAMASI ni kukaa na halmashauri kuendelea kuzijengea uwezo wa namna gani watafanya kaguzi na kuweza pia kuendelea kuelimisha miongozo yetu inasemaje, hatua gani ambazo zinaweza zikachukuliwa na kadhalika.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.